Tukisonga mbele ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa wito wa kuangaliwa upya kwa mifumo iliyopo ya kifedha kwa sekta ya kilimo, akisema ilikuwa ni hasara kwa mataifa ya Afrika ilhali yanahitaji ufadhili bora. Naibu Rais alikuwa akihutubia kikao cha ufadhili mabadiliko ya mifumo ya chakula wakati wa mkutano wa pili wa mfumo wa chakula Umoja wa Mataifa unaoendelea huko Roma, Italia hii leo. Hata hivyo, Gachagua amesema kuwa Kenya inafanya kazi kwa karibu na washikadau kadhaa ili kuboresha uzalishaji wa chakula huku kukiwa na changamoto zinazojitokeza ikiwa ni pamoja na ukame wa hivi majuzi unaoshinikiza kuangaliwa upya kwa usaidizi wa kifedha kwa bara hilo.
Our very sound strategy to re-engineer food systems financing. And our administration was elected late last year, and we have changed the entire strategy by putting money at the bottom of the pyramid through the bottom-up economic transformation agenda. We have embraced financial inclusivity by creating a 10 billion Kenya shillings fund for the Hustler Nation. The Hustler Nation are the ordinary people who are the majority in terms of food production. There before, there has been a great challenge in accessing affordable credit to enable farmers to buy inputs and to buy the right certified seeds. As a result of that financial inclusivity to the people at the bottom of the pyramid, many farmers are able now to produce food and produce the right yield. Over and above, even as we reach out to our development partners, we have our own internal interventions in terms of financial inclusivity to make sure that the people at the bottom of the pyramid are part and parcel of food production so that we can attain food security and our children can be able to go to school. Over and above, the government has put aside funds for subsidized fertilizer to enable the farmers lower the cost of production and increase their yields.